Ukisikia mwakani tena, kitu gani kinakuja kichwani mwako? Hiyo ni kauli mbiu ya klabu ya wananchi Young Africa kuelekea kwenye msimu mpya wa mwaka 2026 2027, ambapo siku ya leo katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam kuna tamasha kubwa, tamasha la siku ya wananchi, manake Wananchi Day. Tamasha hili linawakutanisha wanayanga kutoka maeneo tofauti tofauti, wanakutana kwa pamoja na kuwaona wachezaji wapya ambao wao ndio wataenda kuiwakilisha nembo ya Yanga kuelekea katika msimu wa mwaka 2026 2027. Kuna mawata player wengi ambao wameweza kusajiliwa, lakini watu wengi kuwauliza wanasema tumekuja kumwona Peter Shalulile. Sio yeye tu, kuna mawata player wengi ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hiki. Mimi jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo yupo director Black Emoji ambaye yeye anahakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Nataka nikuonyeshe namna hali halisi ilivyokuwepo mpaka hivi sasa katika dimba la Uhuru, ambapo wananchi wengi wameweza kujitokeza kwa lengo la kuja kushuhudia kikosi bora, lakini pia burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa hapa. Kuna wasanii kibao ambao watakuwa wanasherehesha, kuna ma-A-list, ma DJ ambao wanawakilisha taifa la Tanzania watakuwepo hapa kama kina DJ RB. Kwa hiyo wewe ambaye uko nyumbani mpaka hivi sasa unajivutavuta, unajiita Young Africa, mpaka hivi sasa uko nyumbani, hauna mpango wote wa kuja hapa, njoo hapa kwa sababu hata tiketi ukiwauliza bado hazijamalizika. Njoo uungane na wanayanga wenzako kwa sababu usajili ambao umefanyika ni usajili babu kubwa. GSM amewaletea wachezaji, lakini kubwa zaidi ni surprise ya namba 6. Unaweza kujiuliza namba 6 ni nani huyu?